Ulawe ulawe ulawe, oh, ulawe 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 ulawe, oh, ulawe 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 ulawe, hey, ulawe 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 ulawe, hey, ulawe ulawe ulawe, hey, ulawe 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 ulawe, hey, ulawe.
Kilele kifa uhinza ukongolofa mwali pazi dilunga kiza mwazi ubaraka upata na ukolo. Kilele kifa uhinza ukongolofa mwali pazi dilunga kiza mwazi ubaraka upata na ukolo. Kamsokole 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 ukumoso na ukulume. Kamsokole ngalila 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 ngalila. Leo nimemleta hapa huyo. Nimekuja hapa kuja kumtambika. Huu ndo msukule wangu unaonifanyia kazi zangu vizuri. Sasa nimekuja hapa kumtambika akae vizuri, afanye kazi zake vizuri. Kilele kifo hinza kongolofa mwali pazi dilunga kiza mwazi ubaraka upata na ukolo. Kamsokole kamsokole nyandalu ikologoto wote ngalile ngalila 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 ngalila. Safi sana.
Mke wangu, yani huo ndo mkasa ulionikuta.
Yo, pole sana.
Yani hata niumwe vipi, usisubutu kunipeleka nyumbani. Labda niwe nimefariki, unipeleke nyumbani nikiwa maiti.
Mkataa kwao mtumwa, lazima uende kwenu.
Hapana mke wangu, yaani kwa mkasa ambao umenipata lazima
Mimi si mganga pekee kama unavyojua wewe. Hapana, na mikoba ya kichawi mimi ninayo. Na mimi kama unavyofahamu, umri unanitupa mkono, muda wote naweza nikatangulia kuzimu. Wewe ndo mtoto wangu pekee wa kiume na kutegemea kulisi mikoba yangu.
Baba, wewe ni mchawi?
Unauliza jibu wakati swali unalo.
Baba, kiukweli siwezi kulisi mikoba yako. Nimesoma sana. Nimesoma sana. Hii taaluma yangu ambayo ninayo inanitosha kabisa.
Uledi, kumbuka hizi ni mila na desturi. Mababu kwa mababu wanafuata mila mpaka nimefikia mimi. Leo unadharau mila, kitu gani kimekulea wewe?
Baba, hapana. Tena siwezi. Siwezi, siwezi. Baki na uganga wako na uchawi wako. Mtafute mtu mwingine wa kumrithisha, lakini sio mimi.
Uledi, unaondoka. Mila hizi unafuata usasa mwanangu, usasa utakusumbua huo. Oh, we haya tu, utarudi kwenye mila we na huo usomi wako. Sawa tu, utanikumbuka usemi wangu mimi. Nenda, nenda mwanangu, msasa wewe, we ni Mjerumani Muhindi. Sawa sawa.
Lazima niamue hivi kama nilivyoamua sasa hivi.
Pole sana.
Asante mke wangu.
Ni historia ndefu sana.
Najua unanipenda sana na mimi ndo mume wako wa ndoa. Haya maneno ambayo naongea hapa utayasimamia. Usijali ndugu, wazazi, ambacho watakachoongea juu yangu au juu yako. Naomba ulisimamie hili. Naomba uniahidi. Je, unaniahidi utalisimamia hili?
Sawa, nitafanya hivyo, nitalisimamia.
Mimi nashukuru sana kusikia hiyo kauli katika mdomo wako. Nafurahi sana. Sawa, naomba basi ukaniangalizie hapo maji, niletee maji.
Okay, sawa.
Op, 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 op. Chonde, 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 chonde.
Mama.
Chonde mizimu. Naomba nipokeleni dua langu hili nalolifanya hapa.
Mama, nini? Kwa nini inakuwa hivi lakini?
Salma. Kwani hofu yako nini mwanangu? Ninachokifanya hapa sio cha ajabu mwanangu Salma. Mimi mwenyewe nimewahi kufanyiwa na mamangu mzazi. Na ndio maana na mimi nakufanyia wewe. Kabla sijafa inabidi nipate mlisi. Na mlisi wangu si mwingine ni mwanangu. Na ndio maana nakulisisha leo. Utaheshimika mwanangu, utaogopeka. Utakuwa mkubwa mzima japokuwa mtoto. Lakini mtu akikuona barabarani anakuheshimu. Kuna ukubwa ambao hauonekani mbele za watu. Ila kuna watu wengine wenye kazi kama ya kwetu wanakutambua, watakuheshimu japokuwa wao ni wakubwa.
Lakini mama, mimi sihitaji kabisa hayo mambo. Yaani sipo tayari kabisa kufanya hivyo vitu. Nakuomba mama yangu. Hapana, mimi sihitaji.
Wewe upendi kuheshimiwa?
Nataka.
Unataka kuheshimiwa eh? Basi usijali mwanangu, acha nikuheshimishe ili watu wakuheshimu na wewe utakuwa muogopi mtu yoyote yule.
Lakini mama, si ungetumia njia nyingine, sio hii.
Hakuna nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo mimi naomba nikubalie ile ombi langu mtoto wangu. Opo opo opo. Chonde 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 chonde. Wakulu naomba mnikubalie. Chonde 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 chonde. Hebu inuka bwana. Ah, tuondoke ndani. Twende mwanangu.
Ehe.
Bye.
Mbona bai kwa haraka haraka sana hivyo? Eh? Sasa naomba ubaki vizuri vizuri na familia, uangalie vizuri familia. Sawa?
Sawa.
Acha mimi niende kazini.
Poa.
Na kama uko na safari yoyote, basi kumbuka kufunga mlango. Unajua siku hizi vibaka mtaani hapa, vibaka ni wengi sana vibaka sasa hivi. Si unafahamu eh?
Bye, wasalimie.
Tano basi. Tena tano.
Mavu. Taka kuleta ujinga hapa. Mnaleta upumbavu wenu hapa. Uchafu wenu pelekeni mbele, sio hapa. Na mimi hamtoniweza. Mambo yenu ya kipuzi yenu peleka mbele, sio hapa. Mnaleta uchafu hapa katika uwanja wangu. Shenzi kabisa. Sitaki mimi. Na anasema atakuja kukauka mtu hapa mchana kweupe. Shwaini. Pumbavu kabisa. Ujinga hapa. Mnaleta upumbavu wenu hapa. Uchafu wenu pelekeni mbele, sio hapa. Na mimi hamtoniweza. Mambo yenu ya kipuzi yenu peleka mbele, sio hapa. Mnaleta uchafu hapa katika uwanja wangu. Shenzi kabisa. Sitaki mimi. Na anasema atakuja kukauka mtu hapa mchana kweupe. Shwaini. Pumbavu kabisa. Mzimu mama mzimu we. Ae, mzimu mama mzimu mama ae. Ae, mzimu we, mzimu ngalila mzimu we.
Ae, mzimu. Ah! Mzimu mama, mzimu. Ah! Wae, mzimu mama. Ah! Ae, mzimu. Ae, ae, mzimu. Ae, mzimu mama, mzimu, mzimu. Ae, mzimu mama. Mzimu mama, mzimu eh. Oh, mzimu. Hey! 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 Hey, mzimu mama, mzimu ngalila. Hey, hey.
Salma. Salma. Hebu njoo mara moja.
Abe mama.
Acha uvivu. Sasa sikia. Kuna sehemu natoka nenda kufanya kazi mara moja. Naomba zile dawa nikirudi nisikute ziko tayari. Nadhani umenielewa?
Sawa mama.
Unanielewa? Uko makini?
Nimekuelewa.
Dada, kama unavyoona hali ya shemeji yako, nimezunguka hospitali zote lakini hapati hata uheni. Hata sielewi nifanye nini.
Pole sana mdogo wangu, maana hili jambo ni kubwa, yaani liko juu ya uwezo wako kabisa, na usichukulie ni dogo, ni kubwa sana sana, zaidi ya sana. Mimi mkubwa nimetangulia kuwa najua mengi, nayajua. Kama unavyosema umezunguka hospitali zote, hakuna shida yoyote. Unafikiri kuna nini? Uledi we uliopambana nayo. Kuna kazi mdogo wangu, ufunge zikaze, la sivyo huyu mdomo wangu.
Baba, kama unavyoona hali ya mume wangu, sio wa kula, sio wa kufanya chochote, kila kitu ni hapo hapo. Nimezunguka mahospitali yote nimeshindwa, nimeamua tu nikuletee hapa nyumbani.
Umefanya vizuri sana kumrudisha nyumbani. Asante sana na kuhakikishia Huyo atakuwa salama kabisa na atapona. Nitakukabidhi mumeo, utarudi naye nyumbani. Kwani mmemfanyia vipimo?
Nimeshafanya vipimo vyote baba, nimehangaika hospitali zote, lakini nimeshindwa. Nimeamua nikuletee tu nyumbani baba.
Sawa sawa, basi umemleta mikono salama, maana hii ni damu, siwezi kumwaga, sio maji haya. Atapona na ataendelea na shughuli zake. Toa wasiwasi mama, kuwa huru. Sawa, nenda kanipe maji kwanza ndani, kanipe maji ya kunywa.
Sawa baba.
Kunoga. Asante sana, ubarikiwe sana. Amina. Mmeona wenyewe ahadi niliyoahidi mbele ya macho yenu, ndo hii nimeileta hapa. Hii ni ahadi, na sio hii tu, ni kwamba siku ya Ijumaa dhamira yangu ndo itakamilika. Lazima damu itanyweka sana na nyama italika, na shughuli hizi simtumi mtu, nitazifanya mimi mwenyewe kwa mkono wangu, na wala sipepesui macho na wala siogopi chochote. Ndio maana nimeileta hii nyama mbele ya macho yenu. Mizimu nisaidieni. We cheketula cheke cheketula cheketu we cheketula cheke cheketula we cheketu cheketula cheketu we cheketula cheketula cheketu cheketula cheketu cheketula cheketu we cheketula we cheketu we cheketula we cheke we cheketula we cheketu we cheketula we cheketu we cheketula we.
Nimekuja kuulizia, mbona kimya sana?
Usiwe na wasiwasi mshirika, mambo yetu yatakwenda sawa kama tulivyoyapanga, hakutotokea badiliko la aina yoyote. Na nataka nikuhakikishie, siku ya Ijumaa tukikutana pale, nyama italika. Toa shaka mshirika.
Sawa mkuu, maana nimetumwa na wajumbe nije kuulizia. Tunategemea mafuta kutoka katika ile nyama.
Sawa, watoe wasiwasi. Siku ya Ijumaa tukikutana pale, mafuta yatapatikana na nyama italiwa sana. Kuna lingine hakuna? Kuna lolote lila una lingine?
Hapana mkuu, sina lingine. Nimefikisha tu huo ujumbe kwako.
Umemaliza?
Ndio.
Toa shaka, mimi niko makini sana na nyama lazima italiwa pale tu. Mimi nakula vya wenzangu, kulikoni hili liko katika uwezo wangu. Sawa sawa, unaweza kwenda kujiandaa sasa ule nyama.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Safi sana. We nyama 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 mwanangu ino, we nyama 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 mwanangu ino, we nyama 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 mwanangu ino. We nyama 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 mwanangu inona, nyama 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 mwanangu ino, we nyama nyama.
Baba, yaani hapa kwako nimekaa muda mrefu sana. Baba, hivi ni kwa nini baba? Ni kwa nini wanifanyia hivi? Nimekaa sana hapa kwako, nimekaa sana, nimekaa sana baba. Naomba basi uniruhusu mimi nikafanye shughuli zangu zingine za kifamilia.
Haina haja kuogopa, Hilo halitowezekana. Sikiliza nikwambie, hizi ni mila na desturi zetu, mababu kwa mababu. Hata mimi babu yako alinifanyia hivyo, ambaye mimi alikuwa baba yangu. Nini wewe? Haina haja kuogopa, usiogope chochote.
Baba hata kama baba, mimi siwezi baba. Kumbuka mimi pia nina watoto. Atakuwa mimi nifanye kazi kwa bidii ili pia niwatengenezee urithi wao wa baadaye.
Sikiliza, nasema hivi, hapa umeshafika na hutofanya chochote, uko kwenye mikono yangu. Mimi ndo mwenye uwezo wa kufanya chochote. Utakaa hapa mpaka siku yako itakapofika, nitakayeamua mimi la kufanya.
Hapana. Baba, hizi mila na desturi ni za kwenu wazee.
Kimya! Nimesema kimya! Unataka kupinga nini? Unataka kukataa nini? Unataka kuamrisha nini? Sitaki kusikia chochote kutoka kwenye mdomo wako. Babu. Allah!
Kaza uganga mama. Waya kamlam. Wa kaza uganga mama. Waya kamlam. Waya kaza uganga mama. Haya kamlam. Haya kamlam. Haya kaza uganga mama. Haya kamlam. Haya kamlam mama. Oya kamlam. Haya kamlam mama. Oya kamlam.
Mama, kwa nini unanifanyia hivi mambo ambayo mimi siyahitaji?
Salma mwanangu, hivi uko tayari nikutoe kafara?
Hapana.
Na hiyo ndio sababu ya mimi kukuingiza katika hii chama yetu, kwa sababu usipoingia katika chama inabidi utolewe kafara, na unajua kabisa wewe ni mtoto wangu wa pekee, sina mwingine zaidi yako, na nakupenda sana, na ndio maana nimeamua nikuingize humu katika hii chama letu. Salma, si unamjua mzee Msisili?
Namjua.
Mzee Msisili amemtoa mwanae kafara, yule mtoto wake wa kiume.
Mzee Msisili kamtoa mwanawe?
Ndiyo mwanangu.
Una maana gani?
Nachomaanisha, mzee Msisili aligoma mwanae kumuingiza katika chama, adhabu aliopewa ya kumtoa mtoto wake kafara. Na hata hivyo zimebakia siku hizi mbili tu za kumtoa kafara.
Mama, kwa ina maana kwamba anamtoa mwanae mwenyewe kabisa?
Je, Salma mwanangu, nikuulize swali. Uko tayari uingie katika chama au uko tayari nikutoe kafara?
Sawa mama, nipo tayari.
Hapo ndo ninapokupendea mwanangu, na nilijua tu lazima utakubali.
Ndugu yangu, haya maisha unaniona naye hapo, mimi nimealizika kabisa. Kwangu saizi ni ya kawaida. Babako mimi ananitesa sana, yaani mpaka muda wengine nakelekwa, naenda huko mashambani huko, nabeba mimi mipunga ya watu kwenye madimba humo, nang'oa mimi midimba mipunga hii, ndizi za watu mimi nabeba huko kutoka shambani huko Mwalusembe huko mpaka nafika hapa, alafu na viboko ananichapa juu. Mimi usinione hivi, Mimi nilikuwa na maisha ya kawaida kabisa, yaani kabisa, wa kupendeza, kuvaa sharobalo mtaani. Babako huyo mzee Msisili ndo kanifanya mimi kuwa hivi.
Mbona ambacho unakisema hapa na mzee ni tofauti kabisa.
Ah, sawa. Kama tofauti, wewe si upo, utajionea. Afu ndo utajua. Bwana mkubwa, kile kumbe sio cha tofauti nacho nicho ulichoniambia. Wewe huyu babako muone hivi hivi. Na usichokijua, wewe uko kwenye mpango maalumu.
Mpango?
Yaani babako yupo kwenye mpango. Sawa sawa, upo jikoni. Anachemsha maji, afu bado unga kuja kukorogea. Ndio wewe hapa upo hapa.
Sasa una maana gani kusema hivyo?
Babako anataka kutoa kafara. Siku sio punde mbili hapa.
Unasema?
Ndugu yangu, ina maana unisikii. Baba yako mzee Msisili wa Msisi anataka kutoe kafara wewe already. Uledi, sio already, sio already.
Nukta. Unavyoongea kitu basi kuwa na ushahidi nacho au una uthibitisho nacho. Kumbuka huyu mzee ni baba yangu kabisa, mzazi. Na katika familia nzima mimi ni mtoto ambaye ananipenda sana. Ni ngumu sana mimi kunitoa kafara mzee. Ni ngumu sana. Yaani ina maana kwamba nimekuja hapa nimekaa muda wote huu, kumbe nia yake mimi anitoe kafara.
Sasa wewe kipi kinachokufanya usiamini? Haya, kama mimi tu babako hana undugu na mimi. Haya, leo hii nipo hapa. Nimekuwa kama kikaragosi. Ndio vile natwanga visamfu jikoni. Mara nafanyishwa hichi. Mimi huyo. Sasa wewe kama uamini si upo, utajionea.
Baba mimi siamini. Yaani nimekaa hapa muda wote wanaambia nisubiri mambo ya kimila, si desturi, kumbe ni yako mimi nitoe kafara. Baba kweli baba. Hivi na maana kweli wewe mimi kabisa ni mtoto wako kabisa wa damu kabisa kumzaa. Kweli baba, kweli.
Kaa kimya, kaa kimya.
Ah.
Kimya. Ah, nini? Sikiliza. Iwe kukutoa kafara, iwe vyovyote vile, najua mimi. Tena sitaki maneno haya yajirudie tena. Na hapa ulipo naomba toka, nenda ndani.
Baba haiwezekani.
Nenda ndani.
Ah, baba hapana. Baba haiwezekani mimi nitoe kafara huku najiona. Nakaa hapa kila siku ndani, kumbe ni yako mimi nitoe kafara. Eh?
Unanitolea ukali.
Ah, baba hapana.
Rudi ndani. Rudi ndani.
Lakini baba
Uledi, rudi ndani.
lakini hivi na maana kweli wewe mimi kabisa ni mtoto wako kabisa wa damu kabisa kumzaa. Kweli baba, kweli.
Kaa kimya, kaa kimya.
Ah.
Kimya. Ah, nini? Sikiliza. Iwe kukutoa kafara, iwe vyovyote vile, najua mimi. Tena sitaki maneno haya yajirudie tena. Na hapa ulipo naomba toka, nenda ndani.
Baba haiwezekani.
Nenda ndani.
Ah, baba hapana. Baba haiwezekani mimi nitoe kafara huku najiona. Nakaa hapa kila siku ndani, kumbe ni yako mimi nitoe kafara. Eh?
Unanitolea ukali.
Ah, baba hapana.
Rudi ndani. Rudi ndani.
Lakini baba
Uledi, rudi ndani.
lakini
Uledi, rudi, ingia ndani.
baba lakini hii sio sawa baba, kweli sio sawa.
Nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani.
Mimi ni mtoto wako baba. Mimi mtoto wako.
Ala, nini wewe? Unakuja unatamba hapa mbele yangu. Wewe, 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 wewe. Lazima nitakutoa kafara. Wewe, wewe ya nini? Na huyu mtoto wa kiume hana kikolomezeo, hana kaba.
Sasa mimi leo namweka kaba hapa, nitamweka kikolomezeo, atanijua mimi nani. Pumbavu! Maana mtoto wa kiume unakuwa kama mwanamke. Leo mimi namgeuza shenzi.
Nimefurahi kukuona.
Yaani nimekuja hapa, huu ni mguu wako.
Mm.
Kwa sababu sijakuona siku nyingi sana. Sasa ningesema ningeendelea kukaa tu huko, naweza mali yangu ikaibiwa. Nikasema leo ngoja niende kwa Salma nikamuone. Lakini leo ninapokuona hivi, uko vizuri. Yaani unazidi kumeremeta, unazidi kupendeza mtoto.
Umeanza.
Uko vizuri.
Mm. Ah, sawa. Basi ongea haraka haraka, maana napika kule.
Yaani Mwenyezi Mungu namshukuru sana kwa kunikutanisha na mtoto mzuri kama wewe.
Umeanza.
Salma. Sasa leo nimekuja kukuletea zawadi ambayo unaipenda sana.
Zawadi gani? Au ndo huo mkono uniletee zawadi ambayo naona kwanza tofauti. Mbona mkono wako uko hivyo?
Sasa fumba macho.
Ni zawadi au umeniletea kunitisha tu hapo?
Mimi nikutisha wewe? Hapana, ni kitu kizuri sana. Fumba macho nikupatie.
Haya, sawa.
Fumba macho basi.
Okay, sawa.
Mpaka niongee Kizanzibari Kipemba. Ya he, haya fumba macho.
Sawa, nafumba.
Fumba. Fumbua macho.
Ah, nimefurahi sana.
Salma.
Abe?
Salma.
Be? Umenistua sana. Habari.
Salama tu.
Unajua mimi nimesikia hiyo hodi ni nani saizi asubuhi, yani muda kama huu kweli?
Kwanza mama yupo ndani?
Mwacha zako basi. Sasa mama angekuwepo mimi ningejiachia hivi kweli? Hayupo bwana.
Hayupo. Hapo kidogo sasa afadhali.
Basi
Subiri basi Salma.
hebu twende bwana basi.
Ngoja basi. Salma mpenzi wangu. Mimi nimekuja hapa sio mkaaji. Nimekuja kwa ajili ya kukuaga.
Hebu acha masiala yako bwana.
Kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Ah.
Naomba unitunzie penzi langu.
Sasa unaniaga unaenda wapi?
Salma, sisi ni watu ambao tunapendana sana. Sasa kwa nini nije kwako kukuambia utani kama huu? Mimi naondoka. Naomba uamini mpenzi wangu.
Wewe unajua kabisa mimi utani huo siutaki. Na unajua kabisa sitaki masiala.
Salma. Sogea. Salma, nakupenda sana. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Nitaondoka na nitarudi. Maisha pale kwenye familia yangu siyaelewi, na ndio maana nimeamua kuondoka. Kwa muda mfupi nitarudi. Naomba nikuage na ubaki salama na unipatie baraka zako Huko napokwenda niweze kufanikiwa.
Unajua kabisa mimi nakupenda. Na unajua kabisa siwezi kufanya chochote bila wewe. Wewe unaondoka mimi unaniachaje? Na unajua kabisa mimi nakupenda. Kwa nini unifanyia hivyo lakini?
Haya ni maamuzi yangu. Naomba usimwambie mtu yoyote. Kwa heri Salma. Kwa heri. Ubaki salama. Nakupenda. Bye. Bye Salma.
Ndugu yangu, vipi hali ya mgonjwa?
Kama unavyoiona dada yangu. Lakini nachoshukuru baba akasema kwamba atamfanyia vitu atapona. Hivi ndo nasikilizia hapa.
Jamani, watu wabaya, binadamu wabaya, binadamu vichefuchefu. Kwa babako akwambia atakuongezea, atakufanyia vitu atapona. Mtu hali kitu. Wewe hata usijiulize miezi miwili binadamu wa kawaida usile. Huyu mtu bondia. Wewe unamwonaje? Robot au? Mimi nikushauri tu jambo ndugu yangu. Unaonaje tukaenda kwa mganga?
Kama mume wangu atapona twende.
Hapo umeongea. Lakini pa kusubiria eti sijui kuna baba amesema kwamba huyu atapona. Huyu hapa ulipo hauna mtu. Mimi nimetangulia kukuona jua hauna mtu. Yaani usipokuwa makini huyu anapotea. Haya. Mdomo koma wewe, nisiambie mwana kulitafuta mwana kulipata. Huyu kwa mganga ndo suluhisho.
Sasa dada, kama swala la kwenda huko lipo, mimi nachohitaji mume wangu apone tu.
Hapo ndo umeongea.
Hapana kulia. Kwa nini wewe mwanamume mzima huna kaba? Mwanamume mzima unakosa kaba. Unatapika tapika maneno ovyo tu.
Babu nisamehe babu.
Huna hata kikolomezeo, unatapika maneno kama unahalisha mavi. Sasa mimi nakuuliza,
Babu najua nimekosea, nisamehe babu.
utaendelea kuongea
Hapana babu, wewe mwenyewe tu kunilaghai.
mwenyewe nani? Haya, kimya. Babu,
Babu, na pia mbele Mwenyezi Mungu sirudi tena.
mwanamume unakuwa kama mwanamke. Sasa kwenda ndani, ndani haraka, kwenda ndani, kwenda ndani, kwenda, kwenda, kwenda ndani. Shenzi nini bwana, unatapika tapika maneno, huna kaba mwanamume mzima, nitakuweka kaba. Mwanamume unakuwa kama mwanamke bwana. Tena nakufuata ndani, nakufuata humo humo ndani. Shenzi.
Baba. Naona umenitia pembeni. Kuna nini baba?
Mimi sio babako na siwezi kuzaa mtoto kama wewe. Angalia sura yako imekomaa, unakaribiana na mimi. Nitakuwaje na mtoto kama wewe? Sasa naomba nisikilize kwa makini. Huo mdomo wako utakuja kukupeleka mahala pabaya. Unajilambalamba tu, unatapika maneno yasiyekuhusu. Kijana wangu toka amezaliwa mpaka hii leo hajaenda kwa mganga kienyeji. Wewe unashauri vipi ende kwa mganga kienyeji? Wewe kama nani? Nakuuliza wewe, wewe kama nani?
Achana na familia yangu. Kama utaifuata fuata familia yangu, nitakupeleka mbingu ya 10. Nitakupeleka mbingu ya 10. Achana na familia yangu kabisa. Na kama utabisha, ifuatilie familia yangu. Niangalie mimi, mimi mkangafu. Mimi mkangafu. Habari ndio hiyo. Kwa nini bwana unajilambalamba tu? Umelishwa asali?
Salma, mbona upo hivi?
Ni historia ndefu. Kikubwa upo salama. Twende tu, mengine yote nitakuhadisia mbele. Nakuomba twende.
Salma, tunakwenda wapi? Eh?
Twende nitakuhadisia huko mbele.
Wapi Salma?
Wewe twende.
Wapi?
Twende.
Dada, mbona hivyo? Mbona sikuelewi?
Shoga yangu mimi naondoka. Una mpango gani?
Na mpango wetu unakuwaje?
Mpango upi? Bibi usiniletee makubwa. Tafadhali. Mpango upi? Mimi mpango leo nimegailisha. Shoga yangu nimegailisha. Ya leo nikuta nyumbani kwako. Sina hamnayo. Sina hamnayo mchana kweupe. Maneno nilopewa mimi sio mpaka nikufafanulie, mtu mzima dawa, mimi na akili timamu. Nimepewa maneno mazito kwa mtu mwenye akili hawezi kurudia tena. Bibi wewe aka nikafe kifo kisichonihusu aka. Lakini shoga yangu una mzigo. Unajua una mzigo? Una mzigo. Kwanza una mzigo mzito mpaka kuhakikisha yule mumeo anainuka, ufunge zikaze. Lakini sio mume wangu atapona kwa maneno. Asikudanganye mtu. Una mzigo na una kazi, mdogo wangu, una kazi kubwa, maskini ya Mungu nakuonea huruma wewe. Hey. Ah!
Sasa kama dadangu unasema hivyo mimi nitafanyaje sasa?
Bibi wewe inabidi niondoke. Kwa sababu nisipo niondoka mimi. Yaani kwa sababu nisipoondoka mimi ndio litakuja ile neno mwana kulitafuta, mwana kulipata. Shauri yako likikupata la kwako. Aka familia ile sio yangu. Lazima niing'ang'anie. Ungelikuwa ni wewe hapo sawa shoga yangu. Lingekuwa ni wewe hapo sawa shoga yangu. Aka ningefanya kila ninachokiweza, lakini la mwingine eti shemeji nikafia uchogoni. Aka kwa heri.
Dada.
Mambo aliyofanya binti yako mimi sijayapenda hata mara moja. Binti yako amemtorosha yule kijana wangu
Mkuu, nani? Salma.
Salima, amemtorosha wakati huo unajua bado siku moja kafara ifanyike. Ndo nini sasa? Ndo nini sasa? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kabla swala hilo sijalivaa mimi na kutuma, kamwambie binti yako amrudishe yule kijana wangu kwa mguu wake mwenyewe. Kinyume chapo nitamfanyia kitu kibaya sana. Unanijua mimi wewe.
Sawa mkuu, naomba nisamee mimi. Kafara yetu haitoharibika, tutafanikiwa. Naomba niende.
Naomba ufuatilie kwa makini. Naomba amrudishe hapa. Sawa? Haya, kwenda.
Sawa mkuu.
Na kutuma kamwambie binti yako amrudishe yule kijana wangu kwa mguu wake mwenyewe. Kinyume chapo nitamfanyia kitu kibaya sana. Unanijua mimi wewe.
Sawa mkuu, naomba nisamee mimi. Kafara yetu haitoharibika, tutafanikiwa. Naomba niende.
Naomba ufuatilie kwa makini. Naomba amrudishe hapa. Sawa? Haya, kwenda.
Sawa mkuu.
Salma, unajua mimi sikuelewi. Hebu niambie tu, unanichukua wanipeleka wapi?
Uledi, hapa tupo porini na isitoshe tupo karibu na kijiji chetu. Twende mbele nitakwambia.
Sawa Salma. Inakupasa uniambie ambako huko ambako unanipeleka Salma. Sababu tunakimbia, sielewi unanipeleka wapi Salma? Babangu mimi ni mtu mbaya sana. Eh?
Uledi, kuna kijiji kingine hapo jirani. Naomba twende. Nitakwambia tukifika. Twende Uledi, twende.
Salma.
Twende Uledi. Twende.
Mtoto jamani. Salma! Jamani, Salma wangu. Salma! Salma wangu kaenda wapi jamani? Salma! Jamani, Salma anatafuta matatizo mimi Salma. Kama unanisikia mwanangu basi uje mara moja. Mimi naishi vipi, umeitia aibu mtaani jamani, sina hata raha mama yako, haki ya Mungu. Mzee Msisili, mimi nabebea mbeleko gani Salma jamani? Ai, jamani Mungu. Haki ya Mungu nimechanganyikiwa mimi. Salma! Salma!
Nimesikia sauti. Tena sauti ya mwanamke.
Uledi, huyo ni mama yangu.
Mama yako?
Ndio, ni mama yangu.
Ah. Basi kama ni mama, basi twende tukamsikilize. Itakuwa ana jambo zuri la kutuambia.
Hapana, tutoenda. Ametumwa na mzee Msisili aje kutufuata.
Na kama tukirudi kwa mzee Msisili mikononi kwake, hatutakuwa salama.
Maana ametumwa na babangu mimi.
Ndiyo. Na tusikate tamaa kiasi hicho. Hapa ni kupambana tu. Hivyo tuondoke.
Lupa, sihitaji huo ukimya wako. Ninachotaka kujua, Uledi na Salma wako wapi? Basi sitaki kitu kingine. Hujanielewa? Nirudie tena.
Samahani mkuu, nimeingia katika msitu mkubwa wa Msimbazi, nimemtafuta Salma.
Kimya! Usungo mtupu tu, msungo mkubwa wewe na mwanao. Umemfundisha vipi mpaka mwanao asikuelewe? Nachotaka Uledi na Salma, basi sitaki kitu kingine.
Sawa mkuu.
Ah, potea potea! Pu, pu, pu. Mavi matupu tu. Nataka kuniona mimi mtoto mdogo? Mimi najua, naangalia hata kilichokuwa mbali, naelewa. Sasa tutaona nyinyi na mimi, nani ametangulia kuliona jua. Itajulikana mbichi na mbivu hapo hapo.
Salma,
Be.
hapa ni wapi ambako umenileta? Na uliwezaje kufika nyumbani na kunichukua?
Ni historia ndefu sana. Baada ya wewe kuondoka, mama alinilazimisha niwe mchawi.
Ha?
Ndiyo.
Uwe mchawi?
Ndiyo. Iko kitu mimi sijakipenda kabisa. Na hata hivyo aliniambia kuwa babako anataka akutoe kiuchawi.
Kiuchawi?
Ndiyo.
Kiuchawi yani kivipi? Hapo sijakuelewa Salma.
Utolewe msukule, yani uliwe nyama.
Eh? Ah, nasikitika sana. Yaani kumbe babangu mimi mzee Msisili.
Ndiyo. Baada ya kusikia hivyo ndo nilipoamua kuja kukufuata nyumbani kwenu na kutoroka na wewe huku.
Salma, mimi kwanza napenda kukushukuru sana kwa huu msaada ambao umenipatia. Kama ni kweli mzee alitaka mimi kunitoa kafara na wewe umenisaidia, ni jambo la kukushukuru sana Salma. Nashukuru sana sana sana.
Sijali. Lakini mbona kama upo sawa?
Amna Salma, ila kuna jambo nilihitaji kukuambia.
Jambo? Jambo gani?
Ila kwa sasa tuliache. Haujafika wakati wake. Ukifika wakati wake nitakwambia.
Lakini mimi si mpenzi wako.
Sawa Salma. Wala usio na wasiwasi. Sawa? Ikifika tu wakati wake nitakwambia.
Sawa. Mbona kama upo sawa?
Nahisi baridi.
Usijali, nitakusaidia.
Salma, umewezaje kufanya hivyo?
Ni jambo dogo kwangu. Chukua na ujifunike. Usiogope.
Niambie bwana taarabu.
Binzaro baby. Una kishipo?
Sio pilau.
Naona kisondi.
Mchanganyiko.
Heri ugali na mlenda nyumbani kuliko pilau vitani. Nimemwacha yule kenge. Heri ugali na mlenda nyumbani kuliko pilau kala vitani.
Hebu subiri, subiri. Hiyo nyimbo gani bwana?
Kama nimemwacha yule kenge. Hayo malupelupe alikuwa amenizidia usiku.
Hiyo nyimbo bwana mimi sitaki. Ah, niimbie bwana nyimbo ya Asu.
Asi.
Asu.
Kweli? Asi.
Nasikia raha mwenyewe.
Ah, baby sawa bwana. Asu, maumbile yako mimi yananichanganya, yananipendezo, yananichanganya wewe. Unihurumie bebi wangu, usipende kwenye pigo. Umefuata nini?
Habari zenu.
Umefuata nini hapa? Umefuata nino? Umefuata nino? Wewe mbona ni mchokozo? Eh? Choko choko mchokoe pwezi.
Na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo ya nini? Si usemi? Basi sitako.
Nenda.
Nimekataa tayari.
Nenda.
Nimekatalia.
Wewe. Nenda.
Artist wewe.
Nimekwambia nenda.
Kweli?
Nenda. Ha?
Niende.
Wewe. Nimekwambia nenda.
Uko serious nini? Uko serious. Uko serious? Usije ukanipige mimi.
Nimekwambia nenda.
Sasa.
Huzuni nasikitisha, mauzauza kitokea, Tanza kusikitika, majabu bado yanatokea. Yani kafala kafala za nini? Kwani Mungu mwamini? Nyie mnawanga tu.
Aruba. Unafuata nini? Ila nimekumiso. Wewe hujanimiso. Hujanimiso.
Bwana, na tatizo. Mzee Msisi anataka kumtoa mtu.
Ongea sauti ndogo, hadi tukusikie wewe.
Naogopa sisikie mke wako.
Ongea sauti ndogo ndio.
Mzee Msisili anataka kumtoa mtoto wetu sadaka Salma.
Be.
Mzee Msisili anataka kumtoa sadaka mtoto wetu Salma.
Anafanyaje? Bwege yule. Anafanyaje?
Anamtoa sadaka mtoto wetu Salma eti kisa kakimbia na mtoto wake. Mtoto wake anataka kutolewa sadaka. Kwa hiyo Salma akamchukua akatoroka naye. Kwa hiyo ndo anataka mtoto wetu amtoe sadaka.
Salima yeye kama nani?
Unaambiwa kisa Salma kakimbia na mtoto.
Wewe sikilizo wewe mama, nilikukataza njia unazopita hizo njia mbaya sana. We mchawi, we mwango. Mama mwango. Ndio maana nilikuacha. Nilikuacha. Unanijia usiku vibaya vibaya tu. Unatua kama chura, mara unatua kama nyati. Nikaona wewe utakuja kumaliza chaga za vitanda. Nikakuacha mjinga. Eh? Nani mtole kafaro?
Mzee Msisili.
Amekosa nini? Yule mtoto anamhusu nino? Anamhusu nini?
Sikiza basi, usiwe mkali, sikiza nikwambie.
Ndio.
Salma amemtorosha mtoto wa mzee Msisili. Sasa mzee Msisili kakasirika, yule mtoto inabidi atolewe sadaka. Kwa hiyo ndo anataka Salma amtoe sadaka.
Hiyo chiazi ya Salima na mtoto wangu mimi mpaka ikafanyika connection namna hiyo, chiazi cha linze hiyo, uhusiano huo unahusiana nini na damu yangu? Haki ya Mungu. Nakwambia hivi, mwambie mzee Msisili. Katika hili nalokuambia, sitaogopi uchawi wenu hata mpae angani. Mimi ile damu yangu, nitapigania damu yangu. Mzee Msisili nitaweka vitu na wewe nitakurundikia mzigo. Bwege, mdundiko. Usifanye vitu kama hivyo. Mwanangu mimi, wewe kitu kama hivyo. Wewe nilikwambia uache uchawi, usikii. Mama we mwanga. Wewe ni Msisilo, nje yenu wote moja. Mimi sitakubalo hata kama uchawi, mimi siogopi katika ile ni damu yangu. Yule mimi mwanangu. Yule mimi ni mwanangu. Salima sijui nano, mtawajibiki nyinyi.
Nitakamata mzee Msisilo, nitarundiko, nitakukamati wewe pia kipala chuto, nitakurundiko.
Sasa sio muda wa lawama sasa hivi. Hebu
Nasema hili mimi swala sitawezi kuliacha, na hakikishi mpaka nalimaliza lote, nalikamilisha, nalimalizo. Siwezi kuacha. Mimi mtu serikali bwana. Mwango mkubwa wewe. Tena. Nisipendi urafiki na wachawi. Mimi sitaki urafiki na wachawi, nashtuka kweli. Wanakuja kama kimondo, wanaondoka kama BMW. Hawa mimi sitaki sana mpenzi wangu. Chawi hili. Chawi kweli. Ili ngoja siku likija huku nilitandike nani na kalambelambe mchemshe.
Uledi, rudi nyumbani. Uledi, rudi nyumbani. Uledi, rudi nyumbani.
Tatizo ni nini? Una nini?
Nimeota.
Sawa, umeota. Shida ni nini? Mbona umekurupuka kama hivyo?
Nimeota. Nimeota baba. Mzee Msisili ameniambia nirudi nyumbani.
Hiyo ndoto itakuwa ni mbaya.
Salma umeniponza. Kwa nini umenitorosha kwa baba?
Usijali, kwa sababu tushafika. Hicho kijiji ni hapo tu. Inuka na twende.
Salma, baba atufuatilia.
Tushafika. Uledi, tushafika, inuka twende.
Salma.
Mume wangu,
Kuna jambo linaendelea, mimi mwenyewe sipendi. Sipendi kabisa, maana toka uanze kuongea na mwanamke wako umebadilika sana.
Nimebadilika nini? Acha kupandishi moto bwana. Shusha moto wako. Wewe mwenyewe ulinionea huruma. Ukaniambia nende kazungumze naye. Na nimezungumza naye. Lakini sio kusema kwamba kuna nino ukafikiri tena wasiwasi. Kuna jambo limetokea bayo. Umeona bwana?
Jambo gani hilo? Jambo gani?
Yaani naoni nomi hata kukwambia mke wako. Mzee Msisili anamweka nani msukuli mwanangu, anataka kumweka msukuli, kumweka kikoi.
Unasema?
Mzee Msisili anataka kumweka kikoi mwanangu.
Kwa hiyo nitaka kutoelewe? Kwani vibaya?
Unasema?
Mimi naona kawaida tu.
Hey. Yule mimi mwanangu. Kwani unaongea kikatili namna hii?
Sasa nisikilize kwa makini. Maana saa hizi umebadilika sana bambo. Sio kuosha vyombo, sio kupika, sio kufua, yani kazi za ndani ufanyi, yani mara muda wote ni upo bize na kuongea na mwanamke. Sasa mimi nakwambiaje? Kama ukiendelea kuongea na wewe mwanamke, bora tuachane mimi na wewe.
Kwani shida iko wapi? Hakuna shida. Mimi yule mama yule ndio hivyo tu mimi, kwa sababu yule mtoto ni damu yangu. Lazima mimi nijisikie wasiwasi, ni damu yangu. Sasa ukiniambia kwamba niache tu nisifuatilie, nimwache kama yule mtoto wangu.
Basi nisikilize kwa makini, mimi na wewe bora tuachane. Mimi na wewe bora tuachane kabisa, kwa sababu siwezi kuendelea kuliona hili jambo likienda tena mwanamke mwenyewe anajifanya mbabe, anakuja hadi kwangu. Wewe unaona liko sawa hilo? Siwezi kuendelea kuishi na wewe.
Sifiki huko.
Kubaliana kabisa.
Basi mimi nitana tu.
Sasa hapo mimi ndo unanifurahisha mume wangu.
Ndio.
Hebu kwanza sikio langu linauma, hebu kwanza nichokonoe chokonoe.
Ninakuumi. Sipendi kama nipate shida.